Dunda na ye, dunda na Yesu, mina ringa na ye, ringa na Yesu, ringa na ye, ringa na Yesu, mina dunda na ye, dunda na Yesu, dunda na ye, dunda na Yesu.
Metro FM pamoja na wewe.
Bwana, ngoma Dunda na Yesu imetisha kinomanoma. Mimi naweza nikasema kwa mwezi huu wa Julai hii itakuwa ni moja kati ya ngoma zangu zile ambazo huwa nazitambulisha za ukweli kabisa. Bwana, kwa mara ya kwanza Metro FM tumepata nafasi pia ya kutembelewa na kwenye gospel, lakini moja kati ya vijana ambao walionyesha uwezo mkubwa sana kwenye BSS. Okay. Sasa jitambulishe mwenyewe alafu tufahamu kwa ufupi sana historia yako.
Vingi napigana napambana yelele, tango Yesu wakoya tokobata na ngoma tokobeta miziki palala palala palalalala. Siku Yesu atarudi tutapanda milima tutaimba kwa shangwe palala palala palalalala. Siku Yesu atarudi tutapanda milima tutaimba kwa shangwe palala. Mina dunda na ye, dunda na Yesu, dunda na ye, dunda na Yesu, mina dunda na ye, dunda na Yesu, dunda na ye, dunda na Yesu, mina ringa na ye, dunda na ye, dunda na Yesu, mina ringa na ye, ringa na Yesu, ringa na ye, dunda na Yesu, ringa na Yesu, ringa na ye, mina ringa na ye, eh.
Ngoma inakwenda kwa jina la wewe huku bwana.
Kama unavyojua watu wa Mbeya wanajulikana kwamba ni watu ambao wana vipaji wengi sana vya uimbaji.
Okay.
Ya, nadhani hiyo pia ni asili ambayo ninayo, lakini pia nilikuwa napenda sanaa ya uimbaji.
Okay.
Kwa mwisho wa siku, kwa kuwa unajua kitu kikipenda kwa dhati na ukiwa na nia nacho kinakaa ndani yako.
Okay.
Na mimi ndivyo mziki ambavyo umekaa ndani yangu.
Aha.
Kwa hiyo nilikuwa nimegundua na kipaji, lakini nilikuwa na nia. Katika familia yangu kakangu anaimba lakini hajafanya ile in deep kabisa.
Okay.
Na mamangu pia anaimba. Kwa hiyo tuna ile chembe chembe ya mziki kidogo ndani ya familia.
Aha. Bwana, niko na mtumishi wa Mungu hapa, lakini nimekuona una gitaa.
Yes.
Mbali na kuimba, una uwezo pia wa kutumia vifaa tofauti tofauti vya muziki.
Ya, nilijifunza kupiga gitaa na kinanda, lakini nilikuwa napenda gitaa kwa sababu ya utunzi.
Okay.
Najua gitaa huwa inasaidia ukiwa unapiga gitaa na unakuwa ni mwandishi mzuri wa nyimbo.
Okay.
Kwa hiyo nilijifunza hii kidogo kwa sababu ya kuboresha sanaa yangu.
Okay.
Yeah.
Dunda na Yesu. Yes, kwa hiyo kazi hii kila kitu umefanya mwenyewe, kwa mfano labda kutunga na kupiga muziki, kumshauri labda producer.
Kwenye wimbo kutunga nimetunga mwenyewe, verse zote, kila kitu. Na producer alipiga Aba. Wakati niko studio, alikwanza Aba aliniita. Aliniambia nataka tufanye nyimbo. Nikamwambia mimi kaka nafanya gospel baada ya kumaliza BSS. Mimi nafanya gospel, akaniambia okay, sawa, hebu njoo tunaweza tukafanya kitu. Baada ya kufika pale, Aba akaanza pale, akaambia nipe kodi, nikampa kodi kwa sababu nina idea na gitaa, nikampa kodi akafuata. Hivyo baada ya dakika kadhaa tu beat ikawa imeisha. Tukatafuta another time tukaja kufanya vocal. Kwa hiyo baada ya kumaliza kufanya audio, tukawa sasa kwenye maandalizi sasa ya video na promotion na nini.
Okay.
Nikawa nahangaika sponsor, nikampata brother Nzali ambaye yuko Marekani Dallas.
Okay.
Akaambia mdogo wangu, nasikia una kitu ndani yako, naweza nikafanya na wewe kazi. Ya ndio hivyo. Japo tumepitia changamoto nyingi sana hapa katikati mpaka kusimama namna hii haikuwa rahisi kabisa. Kweli shukrani za dhati sana nazipeleka kwa Nzali kwa sababu vikwazo vimekuwa ni vingi, lakini kwa sababu ni kazi ya Mungu inakuwa na changamoto kama hizi.
Okay.
Na tunamkanyaga shetani na tunadunda na Yesu.
Aha. Okay.
Lazima tupitie hizo changamoto.
Dunda na Yesu. Dunda na Yesu.
Dunda na ye.
Bwana, nitoe shout out kwa wale wote ambao wananifuatilia pia kupitia ukurasa wangu wa Facebook wa James Maganga Gwen Saga. Asante sana MC Bonke na wadau wengine wengi tu. Nitakuja kupita na SMS zenu baadaye.
Mary Martin Sawema pia nimekuona, asante sana. Dakika ni 41, nipo na mtumishi wa Mungu Asagwile hapa, moja kati ya waimbaji wa Injili, na kazi ambayo unaisikia kwa sasa ndio kazi yake, inakwenda kwa jina la Dunda na Yesu, ikiwa ni single ya kwanza kabisa.
Yes.
Safari ikoje? Lakini ingawa umeniambia kwa ufupi sana kwamba changamoto ni nyingi, lakini unaonaje, yani tutafika?
Kwanza nina imani na huyu Mungu ninayemwabudu na imani tutafika, na mpaka dakika hii tayari kuna njia zimeshaonekana.
Aha.
Mwanzo umekuwa mzuri sana. Video nimefanya na Kenny ni video kali sana.
Kenny, no, bwana jamaa yuko mbali sana,
Yes. Kenny anaitwa Kenny Yukiz ambaye yuko hapa hapa Mwanza.
yuko mbali sana, kazi zake namuelewa.
Amefanya kazi nzuri sana.
Bwana, heshima kwako Kenny G, namuelewa sana huyu jamaa. Amefanya video pia na bidada anaitwa Vanessa, na mimi pia nimehusika kwenye video yake humo ndani.
Yes. Okay.
Bwana, mimi namuelewa mshikaji, namuelewa yani vibaya.
Moto, moto. Kabisa anajua kiukweli anajua, ila sivimbe tu baadaye.
Kenny, najua umefanya kazi na waimbaji wengi sana sana huko duniani na hata huko kwenye gospel.
Yes.
Tutakuja kupiga story siku moja na wewe uniambie pia nini ambacho waimbaji wanataka kukifanya. Tunaamini kazi katika ubora sasa hivi, sio kazi zetu zile za kina bidada Rose Muhando wakati ule. Hizo hata ukiziweka kwenye flat screen sasa hivi mzee kama zimeganda yani.
Ila kwa kipindi kile zilikuwa ni bora.
Bwana poa. Yes, wewe malengo yako hasa kwenye gospel ni nini?
Malengo yangu
Fanya biashara au kupata umaarufu au kumtumikia Bwana? Maana da siku hizi bwana.
cha kwanza kikubwa ambacho nataka kukifanya ni kulitangaza neno la Mungu, kwa sababu mimi nafanya injili. Injili ni kufikisha ujumbe ule ambao watu wanatakiwa kupona, wanatakiwa kupokea vitu tofauti. Watu wamjue Mungu zaidi, wazidi kumfahamu zaidi, wajue matendo yake zaidi, na waache kutegemea wanadamu, wamtegemee Mungu, wamfate Mungu. Kwa niko hapa kwa ajili ya kufikisha ujumbe huu.
Yes.
Kuna watu ambao wanapata tabu, wanahangaika, sijui wafanye nini kwenye maisha waweze kufanikiwa. Hapana, jibu ni Mungu tu.
Okay.
Ukisimama na Mungu na ukawa na kweli ya dhati na ukamuomba, hauwezi kufeli. Ukiona unafeli ujue bado kuna sehemu unakosea.
Okay.
Mungu yeye huwa hawezi kumwacha mtu hivi hivi hata siku moja.
Aha.
Amekuumba wewe katika hii dunia, anajua kabisa ukipita hapo, ukipita hapo, ukipita hapa kuna kitu utakipata.
Okay.
Anajua, yani yupo, yani hajawahi kukosea kwanza. Kwa hiyo watu wengi wanatumikia wanadamu, wanafuata waganga, wanafuata vitu ambavyo kimwili, yani vipo kimwili. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili ya kutoa message.
Okay.
Mimi ni wakala wa Mungu, mimi ni mpinga shetani kabisa.
Okay. Bwana, unaweza pia ukacheki nami kupitia 0659 10 00 70, 07 0659 10 00 70. Kama unatoa maxi 100, hii ngoma ungeipa maxi ngapi? Okay, anasema Dunda na Yesu imetukonga mioyo, tunaomba urudie tena, umebamba kinoma. Anaitwa Gaude kutoka Kisesa.
Amina, amina.
Kama unatoa maxi 100, wimbo huu hapa ungeupa maxi ngapi? Ni cheki katika namba hiyo ya ujumbe mfupi, wakati tunaenda kusikiliza tena hapa kama Gaudi ambavyo ameuomba kutoka Kisesa, anasema umetisha kinoma noma. Asante sana pia mchungaji Ana Magike na bila kusahau George Sukari ambao mnanifuatilia kupitia ukurasa wangu wa Facebook.
Amina Daudi, ubarikiwe. Tena unasamehe. Nimekukimbilia wewe Jehova, wewe unatosha, wewe unaponya, unabariki tena unasamehe. Yee. Yakija mapepo fire, wachawi fire, majini fire, hey. Yakija mapepo fire, wachawi fire, majini fire, hey. Wakimwona wanatetemeka, tetemeka, wanatetemeka, hey. Jina lake linatetemesha, tetemesha, linatetemesha, hey. Ni nani huyo? Yesu. Ni nani huyo? Yesu. Ni nani huyo? Yesu. Yesu. Ni nani huyo? Yesu. Ni nani huyo? Yesu. Ni nani huyo? Yesu. Yesu. Zali next level. Meneja Msekena ndani ya Metro FM.
Vita ni vingi
Napigana, nang'ang'ana, vita ni vingi napigana, Napambana yelele tango Yesu wakoya tokobata na ngoma tokobeta miziki parala palala palala. Tupo live, tupo live, tupo live, tupo live. Tutaimba kwa shangwe palala palala palala. Siku Yesu atarudi, tutapanda milima, tutaimba kwa shangwe. Palala. Mina dunda na ye, dunda na Yesu, dunda na ye, dunda na Yesu, mina dunda na ye, dunda na Yesu, dunda na ye, dunda na Yesu, mina ringa na ye, ringa na Yesu, ringa na ye, ringa na Yesu, mina dunda na ye, dunda na Yesu, dunda na ye. Dunda na Yesu, yakija mapepo, wachawi, majini fire he, yakija mapepo, wachawi, majini fire he, wakimwona wanatetemeka, tetemeka, wanatetemeka, jina lake linatetemesha, tetemesha, linatetemesha, Ni nani huyo? Ni nani huyo? Yesu, ni nani huyo? Yeah, ni nani huyo? Ni nani huyo? Ni nani huyo? Mina dunda na ye, dunda na Yesu, we dunda na ye, dunda na Yesu, mina dunda na ye.
Bwana, mimi na Dunda na Yesu anasema anaitwa Fredson kutoka Bugolola. Hakika Dunda na Yesu, mimi ningeipa 95%.
Woo!
Okay, haya. Fredson pia mzee umetisha, anasema pambamba sambamba.
Big up, big up.
Emmanuel Ibrahim kutoka Kiloleli, Juvenali Vedastus na kati ya Bwiro Kisiwani. Bwana Maganga jamaa yuko vizuri sana, saluti kwake.
Asante sana, asante sana.
Mwingine hapa anasema habari za asubuhi mtangazaji, nawatakia Jumapili njema. Lakini pia huyo dogo bwana ametisha hiyo ngoma, nimeielewa kweli kweli. Kama ingekuwa imetoka hivi karibuni ningesema kwamba bwana amepita kwa mshikaji Chibu Dangote kwenye ngoma ya Kanyaga, lakini kwa sababu hii ngoma ni ya muda mrefu bwana, bwana imetisha. Ngoma iko poa, inapata 98% ya 100.
Sawa sawa.
Anaitwa Jackson pande za Misasi. Huyu anasema anaitwa Thomas Makende kutoka Nansio Ukerewe. Kwa kweli Maganga, ngoma ya Dunda na Yesu ni kali sana, naipa 100.
Amina, amina.
Okay, naitwa Alfaksadi kutoka Bwisia, hiyo ngoma ni kali na kali kuliko zote. Okay. Emmanuel Matuli, niko pande za Musozi Ukerewe. Hakika huo wimbo na Dunda na Yesu umetisha sana, naupa 99.5.
Amina. Woohoo!
Asilimia zilizobaki namwachia mapesa. Okay, hii ngoma ndo moja, si ndio? Single, si ndio?
Yes, ni single.
Lakini unatarajia kuachia zingine?
Naachia nyingi sana na tupo kwenye maandalizi ya audio. Niko na Ben William.
Okay.
Jana tulikuwa pia tunatoa hiti nyingine, na niko na David Cosmas ambaye pia nategemea kutoa hiti zaidi.
Okay. Okay.
Ya, kwa kuna nyimbo nyingi zinakuja, nyingi sana sana tena zenye ubora na zenye utofauti na miziki yote ambayo sasa hivi inafanyika.
Aha.
Ya.
Tayari umesha itumia sehemu tofauti tofauti kwenye huduma hii ngoma?
Hapana, bado sijatumia.
Da?
Na huwezi amini, hii ndio interview yangu ya kwanza kabisa kabisa.
Acha basi.
Yaani ndani ya Metro FM hii ndio interview yangu ya kwanza ambayo na pia inaenda live Facebook sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Da, bwana. Basi mzee na mimi nimetisha basi. Okay.
Umetisha sana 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 sana.
Anasema anaitwa James Magazi kutoka Maduka 9. Huyo dogo ametisha. 100% nampa huyu jamaa, ana good idea, kaimba kipekee tofauti na gospel zingine. Anaitwa Gown kutoka Kisesa.
Mina.
Bwana mimi Dunda na Yesu naipatia asilimia okay 20. Naitwa Mageta Malangala kutoka Jambele Ukerewe Freshi.
Safi.
Kwa jina naitwa Jasmine Hussein, napatikana Buongo. Huo wimbo nampa 70%, mwambie adunde na Yesu kweli.
Thank you.
Okay.
Mina.
Pamoja na wewe mpaka tamati. Pascal Makoye wa Mkolani. Ungekuwa umeshaifanyia kazi sehemu tofauti tofauti, ningeuliza watu ambao wanaipokea, lakini kwa ujumbe huu mfupi ambao naupokea hapa inaonyesha hii ngoma bwana itakuja kufanya vizuri.
Amina.
Video vipi tayari?
Video tumemaliza na ipo kwenye final editing.
Okay.
Nadhani tutaiachia muda si mrefu. Nzali Next Level nadhani wana taarifa zote juu ya video hii.
Okay.
Yeah.
Okay. Bwana Nzali, ukisikia Nzali ni moja kati pia wadau wakubwa sana wa gospel.
Alishawahi kufanya kazi kwa Neema FM, lakini pia alishawahi kufanya kazi na mimi tukiwa kwenye redio ya Afya kitambo kidogo. Mshikaji sasa hivi yuko Marekani, lakini anafanya pia shughuli mbalimbali za kusapoti muziki wa Injili kutokea nchini Marekani.
Yes.
So my brother, big up. Big up, nakupa big up kubwa sana kwa kazi ambayo unaifanya, lakini pia endelea kutumika mzee. Mi naamini dunia sasa hivi haiko mbali, yani hatujaachana mbali sana, kama kiganja hivi yani.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Najua pia unafuatilia mahojiano haya live kabisa kupitia Facebook ya Asagwile na mambo mengine yanaendelea. Yes, dakika ni 51. Asagwile, wewe unatamani kitu gani baadaye katika muziki huu wa Injili? Labda uwe na ministry kubwa ya muziki tu wa Injili.
Ya kikubwa ambacho nakitamani kwanza, natamani kufikisha huu muziki wa injili mbali sana.
Mm. Mm.
Kwa sababu waliokuwepo wanafanya vizuri sana tu sana, lakini kwa mimi ambaye niko nje ya mchezo naona vingi.
Mm. Mm. Okay.
Natamani kuleta kitu tofauti, natamani nilete performance, natamani nilete miziki tofauti pia na wenzangu.
Mm. Mm.
Sababu sasa hivi naona kuna zuku nyingi, watu wengi wanafanya sana zuku, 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 zuku.
Yeah.
Natamani kuja na vitu tofauti, tofauti kabisa ambavyo watu hawajavizoea.
Mm. Mm. Okay.
Lakini pia tu nje ya kuleta vitu tofauti,
Mm.
kuna namna ambayo natamani kuwa ili kuwa inspire hata wale ambao hawasikilizi gospel.
Mm. Okay.
Yaani kuna watu ambao wanatamani kupata ujumbe, lakini kwa sababu mimi nikijiweka kiinjili injili, yani nitawakosa.
Mm. Mm.
Natamani niwe sawa nao, niwaonyeshe namna gani unaweza kuwa na Mungu na vile ulivyo na akakutumia kwa nafasi yako.
Mm. Mm. Aha.
Kwa kuna namna ambayo natamani kuja kufanya na naamini tunakwenda kufanya sasa hivi.
Mm. Unataka unitishe kidogo, maana sisi wachungaji ukiniambia mtu nataka niwe kama wao, kwa maana ya
Sijamaanisha kwamba niwe kama wao kimatendo.
unajua sasa sisi wengine wachungaji, so ukisema hivyo tunashtuka kidogo.
Niwe kama wao kimatendo. Kwa mfano kuna vitu ambavyo naweza nikavielezea tu. Kama kwa sasa hivi kuna kitu ambacho tunaweza tukasema kuendana na wakati.
Yes, mfano tu mwepesi na mimi nikiutoa kwa haraka haraka, nyimbo sasa hivi za Injili zimebadilika sana.
Ndio. Yes, yes. Sana.
Yaani sasa hivi mtu kukaa kusikiliza wimbo wa dakika 8, 9, 10, 11 mpaka 15 hana huo muda.
Yes. Kabisa.
Lakini pia hata namna ya melody sasa hivi watu nini ambacho watu wanataka.
Melody, yes. Yes, ndo kitu ambacho
Umepiga dakika 3 zako umemaliza, maisha yanaendelea.
yes, yes, na ndo kitu ambacho mimi natamani sana kukifanya, kuboresha.
Mm. Mm. Mm.
Na vipo vitu vingi, yani kuna surprise za kutosha. Mimi nachotamani nione watu wakinitazama.
Mm. Okay.
Wakinitazama na wawe attention na mimi, na attention yao itanifanya mimi niendelee kufanya vile vitu ambavyo viko ndani yangu Mungu ameviweka.
Yes. Okay.
Kabisa kabisa.
Anasema naitwa Charles Ngabe kutoka Mwanza Airport. Kiuhalisia na Dunda na Yesu inabamba kinoma 76%.
Amina.
Philip wa Mabatini na Dunda na Yesu wa wimbo naupa 99%. Kijana pambana ufike mbali.
Amina.
Philbert Juma toka Bugolola Ukerewe Mwanza. Okay, Jumapili kwa wadau wote, Jumapili njema. Fori Amos wa Jambele Ukerewe, Dunda na Yesu 100%.
Amina.
Okay, kikubwa ongeza bidii sana.
Asante.
Mambo vipi Metro FM? Kwa kweli tunawapata vizuri. Naitwa Thomas pamoja na wewe. Naitwa Philip kutoka Mabatini na Dunda Yesu wimbo naupa 99%. Okay, asante, nimeshausoma pia.
Wow.
Datius Joseph kutoka Kyerwa, Kagera, Tanzania. Wow, nawapata vizuri sana bwana kutoka Kyerwa hapo. Nimefurahi kweli kupata ujumbe kutoka huko.
Yes.
Endelea kuwa balozi mzuri sana wa Metro FM. Dakika ni 54. Unawaambiaje vijana wenzako ambao pia nao wanaingia kwenye game? Umezungumzia changamoto kidogo, najua wanakutana nazo na wengi wakikutana nazo hizi huwa wanarudi nyuma kabisa, lakini mzee umepambana, anasema mimi sirudi, mimi nakomaa tu.
Cha kwanza ambacho nataka niambie, kazi ya Mungu waifanye kazi ya Mungu, wasifanye kimwili.
Mm.
Yaani pamoja na kuwa ni vijana, lakini tufate vile Mungu ambavyo anataka. Naamini ukisimama na Mungu kweli hauwezi kupungukiwa sehemu yoyote, na utafika mbali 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 sana. Na pia kujifunza kutokana na wale ambao wapo wanafanya sasa hivi kwenye industry. Kwa hiyo mimi kiukweli nafurahi kwanza kuona vijana sasa hivi ambavyo tunajitoa juu ya kazi hii. Na kitu kimoja ambacho nakitamani kuambia, mimi wakati nafanya hii nyimbo niko kwenye video, tumepata ajali, tumekutana na changamoto nyingi. Wakati tunaenda location tunataka kushuti, tukapata matatizo, tena ajali ilikuwa kubwa, gari imepinduka zaidi ya mara tatu. Lakini kwa sababu ni kazi ya Mungu tulitoka salama, na Kila mtu ambaye alikuwa kwenye gari hile hakuweza kupata majeraha ya aina yoyote. Sasa imagine ungekuwa hatufanyi na Mungu ingekuwaje? Kwa hiyo napenda niwaambie kwamba waendelee kukomaa, waendelee kupambana na wamshirikishe Mungu katika kila hatua, wasifanye kwa akili zao wenyewe, hawawezi kufika popote. Yes.
Bana, asante sana Asagwile. Nikushukuru pia ndugu yangu Chandale Ernesti, Mary Gunda, asante pia Martin Sawema, asante Amani Duga, Pastor Anna Magike pia nakushukuru, MC Bonke, Duguda, asante pia George Sukari, Sospita Tano, Ezekiel Mayombi, asante pia Billy Graham, A Brown, lakini pia asante Mapenzi Malanda, Pius Dominic pia kwa kuungana nami vyema kabisa katika ukurasa wangu wa Facebook wa James Maganga, Gwen Saga. Check time hapa dakika kama 3 hivi kuweza kuaga kutoka kwenye Gospel Time, na niseme tu nikukaribisha wiki ijayo pia tutakuwepo hapa hapa kuanzia saa 3, kuanzia saa 12 mpaka saa 3 kamili za asubuhi. Tuna mambo mengi sana ya kufanya na tutakuwa na exclusive interview na jamaa yangu Kenny, kama atakubali itakuwa fresh pia aweze kutupa maujuzi yake kuhusiana na kazi ambazo anazifanya.
Yes. Yes.
Yes, dakika 57 kwa dakika moja tu. Asagwile, nini ambacho unataka umwambie sasa msikilizaji kuhusiana na kazi yako, atarajie nini?
Yes. Okay, cha kwanza wajiandae, Nzali Next Level wanawaletea vitu tofauti vingi vingi vingi, sio hii tu, kwa sababu Nzali Next Level ina wasanii wengi, lakini pia wawe attention juu ya video yangu ambayo ninaenda kuiachia muda si mrefu, na pia wanifollow katika Instagram yangu naitwa Asagwile_ kwa ajili ya kupata update zote, na pia wafollow Nzali Next Level ambayo Instagram unaandika Nzali Next Level au Lolly Nzali ili waweze kupata zile update zote ambazo tutakuwa tunazitoa. Kitu kingine ambacho naweza nikaambia pia YouTube channel ya Nzali Next Level ndio ambayo itakuwa ita-upload hiyo video. So wakiweza kusubscribe pale katika Nzali Next Level YouTube, utakuwa wa kwanza kuiona video hiyo mpya ambayo tunaenda kuiachia.
Okay.
Yes.
Msikilizaji, nikushukuru sana, niseme asante kwa kuwa nami kuanzia majira ya saa 12 mpaka wakati huu hapa, lakini nimshukuru sana mgeni wangu kwa kufunga safari kuja kupiga story na mimi kuhusiana na ufalme wa Mungu.
Yes. Amina.
Nikutakia Jumapili njema na ibada njema.
Amina.
Hivi ndivyo ambavyo ninakuaga. Tukutane pale saa 5 kwenye enzi hizo.
Yakija mapepo, wachawi fire, majini fire, hey. Yakija Kaka umetisha sana. Majini fire, hey. Wakimwona wanatetemeka, tetemeka, wanatetemeka, hey. Jina lake linatetemesha, tetemesha, linatetemesha, hey.